Mungu hana upendeleo. Yule mwanamke ambaye mfanyakazi alipochukuliwa kwa lengo la kufanya kazi, alipofika akakutana na Naamani akiwa katika hali ya ukoma. Yule mwanamke akaona hili jamaa vipi hivi? Mbona ni jitu lenye cheo kikubwa lakini lina matatizo. Lakini matatizo kama haya, sisi kule yuko nabii mmoja huyu, mbona akienda atapona? Lazima Ukristo wako kwanza ujue, na lazima Mungu unayemtumikia umjue, sio kumjua kwa sura, umjue kwa uwezo wake. Kama Mungu unayemtumikia hujui uwezo wake, we huna faida ya kuwa mtumishi wa huyo Mungu. Ndio maana akashindwa kujitokeza. Kumbe dini yake anayo, imani yake anayo, lakini bado ana ukoma. Ndio maana niliwaambieni, Mungu hana upendeleo. Haijalishi yuko nani mbele yako, mwambie matendo makuu ya Mungu, halafu yeye akatae mwenyewe. Mwingine anahitaji kusikia neno lako tu apate kufunguliwa. Namna gani? Hapo tu. Tunaamini watu wengi Mungu tunamtumikia ni Mungu wa mazoea. Mungu atusaidie. Tunaamini Mungu tunamtumikia ni Mungu wa nini? Wa mazoea, kwamba mimi ninafanya hivi lazima nionekane kwa sababu mimi ninatakiwa niwe hapa. Yaani huna kitu kipya unachokitaka kukiingiza ndani ya moyo wako, wala huna swali unataka kujiuliza ndani ya moyo wako, kwa sababu Mungu sio mazoea. Ndio maana hakuna anayejikuta anahukumiwa inapofika wakati wa kipindi cha ibada, inapofika wakati wa kumwabudu Mungu, inapokuta wakati wa kuomba, hakuna anayehukumiwa. Mwingine anaongea na simu wakati mwingine anaomba, mwingine anashindwa kupaza sauti zake akiwa na afya njema. Maana yake huyo mtu sio kumlaumu, hajaelewa huyo Mungu wa namna gani anayemwabudu. Angelimwelewa hakika machozi yangemtiririka, kwa sababu aina ya maisha yetu sisi ni aina ya maisha yanayomchukiza Mungu siku zote. Inawezekana usikosee hapa ukakosea hapa, inawezekana usiseme hivi ukasema hivi. Haya yote ni machukizo mbele za Mungu.